Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukujuza hivi punde ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF katika mashindano yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-25, leo hii kulikuwa kuna michezo kadha wa kadha katika bara hili la Afrika, lakini tunapenda kukujuza mchezo ambao ulikuwa ukitazamwa na Watanzania wengi katokea dimba la Benjamin William Mkapa, uwanja ambao ni uwanja wa nyumbani wa Young African ama unaweza kuiita Yanga, ambapo walikuwa wakiwakaribisha wageni wao kutokea Afrika ya Kaskazini, timu kutokea nchi ya Algeria, na hawa si wengine ni MC Alger, na mchezo umeweza kumalizika kwa kutoka sare ya bila kufungana, na hivyo basi Yanga kutoweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali mara baada ya sare hiyo kuwa imetokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na ikumbukwe ya kwamba kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Kijerumani au wenyewe hupenda kumwita German Machine ambacho kilianza leo dhidi ya MC Alger, golini alianza Djigui Diarra Skin Protector, Shomari Kibwana, Shedrack Isaka Boka, Dickson Job the Big Brain Defender, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Clement Mzize, Mudathir Yahaya, Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho hawakuweza kupata matokeo, na kundi limemalizika. Baada ya mchezo kumalizika, kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika ilisomeka kama ifuatavyo mara baada ya michezo yote katika kundi hilo kuweza kumalizika. Al Hilal Omdurman wakisalia na pointi zao 10 katika michezo 6 waliocheza, lakini MC Alger wakisalia na pointi 9 mara baada ya sare ya leo. Young African ama Yanga Sports Club wakiwa na pointi 8, lakini TP Mazembe mara baada ya kushinda mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal Omdurman wameweza kufikisha pointi 5, na hivyo basi timu ambazo zimefuzu kwenda hatua robo fainali ni Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger kutokea nchi ya Algeria. Miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana kunako mitandao ya kijamii na katika media mbalimbali ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, watani wa jadi wa klabu ya Young African ama Yanga kutokea pande za Kariakoo. Hii mara baada ya mchezo wa Yanga kuweza kumalizika, afisa habari huyo wa klabu ya Simba aliweza kufunguka kunako mitandao yake mbalimbali ya kijamii akieleza kuhusiana na watani wao wa jadi Young Africans ama unaweza kuwaita Yanga Sports Club mara baada ya kutoa sare dhidi ya MC Alger kutokea kule nchi ya Algeria. Ameandika hivi kunako mitandao yake ya kijamii: robo fainali mfululizo ya klabu bingwa sio kwa kila timu. Hicho ndicho alichoandika kwamba hii robo fainali kwa ligi ya mabingwa sio kwa kila timu. Kifuatia wao Simba walishai kwenda robo fainali ya klabu bingwa zaidi ya mara mbili mfululizo, na hivyo basi akitupa kijembe kikali kwa watani wao wa jadi kwamba robo fainali ya klabu bingwa mfululizo sio kwa kila timu. Nini mtazamo wako kwa kauli hii ya afisa habari wa Simba kuhusiana na kwamba Yanga wameshindwa kufuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa msimu 2024-25? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na mjibu afisa habari ndugu AHMED ALLY kwa kauli yake hii ya kwamba Yanga wameshindwa kufuzu mfululizo robo fainali ya klabu bingwa, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi na baki na sisi Dstunna Media. Bye bye.